Kuomba ni aibu ya kwanza, kunyimwa ni aibu ya pili, kutangazwa kama uliomba na ukanyimwa ni aibu ya tatu. Kuomba na kutangazwa kwamba ulinyimwa baada ya kuomba ni udhalilishaji, ni unadhalilishwa. Kwa hiyo hata kama una shida gani, hebu acha kuwa ombaomba, usisumbue watu. Watu wakikutangaza kwamba uliwaomba wakakunyima ni aibu vibaya mno. Ni aibu. Yaani wewe unaombaje alafu unanyimwa na unatangazwa? Yaani haukuishia tu kuomba ukanyimwa, bali pia ukatangazwa kwamba umeomba umenyimwa. Ha? Imagine unaomba unanyimwa, alafu by then unatangazwa kwamba uliomba ukanyimwa. Hiyo ni aibu. Kama hauna pesa, hakuna namna utakuwa na akili. Yaani kama huna pesa na hufanyi chochote kwa ajili ya kuipata pesa, umekaa kwa dada yako sasa hivi unaangalia TV, eh? Mume wa dada yako ndo anatoka anaenda kupambana, wewe uko nyumbani kwake, uko kwa wazazi, uko kijiweni sasa hivi unacheza bao, hufanyi kazi yoyote, alafu unasema una akili. Mtu yoyote ambaye hana pesa, hafanyi chochote kwa ajili ya kuipata pesa, hana akili. Watu wenye akili ni watu wanaomiliki dhahabu. Watu kama sisi tunamiliki dhahabu, sisi ndo tuna akili, tunamiliki pesa. Nao wanamiliki majengo hayo, magari. Kuna watu wanamiliki mashamba, eka za mashamba. Kuna wengine wanamiliki mang'ombe huko vijijini kwao. Kuna wengine wanamiliki maduka, bodaboda, daladala, bajaji. Wengine wanamiliki mabasi ya mikoani. Alafu kuna wewe sasa, hebu jiangalie. Kama hakuna chochote unachomiliki kwenye dunia kati ya nilivyotaja, wewe ni maskini kama maskini wengine. Hata hadhi hapo ulipo huna. Kazi yako ni kukaa kuingia mtandaoni kubishana na watu. Oh, chifu ana hela, hana hela yule. Azile katoo. Sawa. Kama huna hela, huna akili. Wenye akili wale waliojenga hizo highway, barabara za kupita juu, hao ndo wana akili. Waliojenga magorofa yale, waonyesha magorofa yale. Waliojenga magorofa yale, wale ndo wana akili kule. Yale wale ndo wana akili. Sasa wewe huna akili, ndio maana huna chochote. Kwa sababu kwenye dunia umesoma, sawa, unaweza kuwa una degree, una kila kitu, una jina, wewe ni maarufu, watu wanakujua, lakini una mia. Wewe si fala tu, una akili pia. Kata video hiyo.